Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nasi katika hutuba yetu ya leo, kwa sababu ndiyo tunamalizia mwezi wa Rabiul Awwal, basi hatuna budi kuendelea kumgusa na kumzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maeneo mengi ndani ya Qur'an, na hasa hutuba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinasema ad-difa'u 'ani nabiyyi sababu najati, kumtetea na kumnusuru na kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni moja katika funguo za maisha yetu, ni moja ya sisi kufaulu na kufanikiwa katika maisha yetu. Wa bilaks, kinyume chake, kuacha kumtetea na kumnusuru na kumtangaza na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu lifashal, ni sababu ya sisi kufeli katika maisha yetu. Sisi kama Waislamu hatuna namna, lazima tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah amemuelezea Bwana Mtume mwisho wa Suratul Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Aya hii ya mwisho katika Suratul Kauthar ukiitazama kisawasawa utaona ndiyo imebeba dhamana ya maisha yetu sisi, thamani yetu ya Waislamu, thamani yetu sisi Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitia huko, inna shani'aka huwa al-abtar, hakika yule anayekukasirisha wewe Bwana Mtume Muhammad, yule ambaye ni sababu ya wewe kuhuzunika, huwa al-abtar, huyo hata awe na miliki vitu vya dunia nzima, basi havitaweza kumsaidia kwa chochote, maadamu tu ameamua kuwa ni sehemu au kuwa ni sababu ya wewe kuwa una huzuni. Aya hii kama walivyoeleza mufassirun, zimekuja riwayati na adida an sababi nuzuliha, zimekuja pokezi nyingi zikielezea sababu ya kuteremshwa aya hii. Tutainukuu sababu moja tu ambayo wameieleza wanachuoni wengi katika vitabu vyao vya tafsiri, ambayo ameipokea sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anasema yuko bwana mmoja pale Makka alikuwa anaitwa As ibn Wail. Bwana huyu baada ya kuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla hajatokeza alikuwa anasemwa sana. Huyu As ibn Wail alikuwa anatajwa sana yeye. Baada ya Mtume kuzaliwa, hali ikabadilika, akawa Mtume ndiyo anatajwa sana, hasa baada ya kuanza jukumu la kuwalingania watu. Baada ya kuwa Mtume anatajwa sana katika vinywa vya watu, alieneza propaganda, maneno ambayo lengo lake kuu ilikuwa ni Mtume asitajwe, Mtume asitangazwe, Mtume asienee kwenye vinywa vya watu. Alisema inna Muhammadan abtar, huyu Muhammad mnayemtaja kila siku na kumfuata hana zuri lolote la kudumu. Wakamuuliza kwa nini? Wakati anasema maneno haya, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa amefisha watoto wake wa kiume, akawaambia labna lahu fa idha mata inqata'a dhikruhu, kwa sababu huyu Muhammadi hana mtoto wa kiume ambaye kama wewe atakufa mtoto wa kiume atazaa. Kwa hiyo yule mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad ubini wake utakwenda mpaka kwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo huyo mtoto itakuwa ni sababu ya kutajwa Mtume, kama wanavyosema watu wa mirathi, banu banina banuna wa banu banatina banu rijalil abaid, watoto wanaozaliwa na watoto wetu wa kiume hao wetu na wataturithi sisi, lakini watoto wanaozaliwa na watoto wetu wa kike hao watakwenda kurithi kule walikoolewa kule, watoto wao watakwenda kurithi huko. Kwa hiyo huyu Muhammad akifa hakuna atakayeshughulika na yeye, kwa sababu utajo wake utakuwa umesimama. Lugha aliyoitumia alisema innahu abtar, huyu hana kheri yoyote, na ndiyo lugha iliyotembea sana pale Maka. Hata wakati fulani Sayyidul Ahli Madina Ka'b ibn Ashraf, bosi katika watu wa Madina, alipotoka Madina akaja Maka kuja kutembea Maka, watu wa Maka wale watukufu wale wakamuwahi ili asiweze kupokea taarifa za Bwana Mtume Muhammad. Walipomfuata, jumla ya maneno waliomwambia Ka'b ibn Ashraf, walimwambia sisi nahnu ahlu siqayati wasidana, sisi bana ndio tunaimiliki hii Alkaaba hii. Moja katika sababu iliyopelekea mji wa Maka kuwa na heshima kubwa ni Alkaaba. Hata watu walikuwa wakisafiri kutoka huko wakija Alkaaba, wakija Maka kwa ajili ya Alkaaba. Na ninyi mnajua kisa cha Abraha kuangamizwa ni baada ya kuwa ametaka kuja kuibomoa Alkaaba, kwa sababu watu walikuwa hawaendi maeneo mengine kama wanavyokuja Maka. Kwa hiyo mtu anayemiliki Alkaaba maana yake anamiliki utukufu wa Maka. Mtu anayesimamia Alkaaba maana yake anasimamia utukufu wa Maka. Kwa hiyo wakamfuata Ka'b ibn Ashraf wakamwambia, nahnu ahlu siqayati wasidana, sisi ndio tunaitawala hii Alkaaba hii, manake sisi ni watukufu sana, maneno yetu yanatakiwa kufatwa sana, sisi ndiyo tunatakiwa kutazamwa sana. Sasa tunakuomba utulize, tunakuomba tukuulize, ushapokea taarifa za huyu Muhammad anayedai kwamba ni mtume wa Mungu? Sasa nahnu khairun am huwa al-abtar? Wakatumia lugha ya abtar. Tunaomba utuambie kati ya sisi ambao tunaomiliki Al-Kaaba na huyu Muhammad ambaye hamiliki kitu chochote hapa Maka, tunaomba utuambie nani bora kumshinda mwenzake. Ka'b ibn Ashraf akamwambia, antum khairun minhu, ninyi ni bora sana kuliko yeye. Neno hili abtar, kwamba Bwana Mtume Muhammad hawezi kusemwa na watu kueneza propaganda kwamba haitakiwi kumtaja Mtume, haitakiwi kumfuata Mtume, haitakiwi kumsikiliza Mtume. Neno hili lilikuwa linamkwaza sana Bwana Mtume Muhammad. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akaishusha aya hii tasliyatan lah, kwa ajili ya kumliwaza Bwana Mtume Muhammad, kwa ajili ya kumpa moyo Bwana Mtume Muhammad. Ndio akasema inna shani'aka huwa al-abtar. Tena lugha yenyewe ukitazama kisawasawa utaona namna Allah alivyokuwa serious na kumtetea mtume wake. Inna shani'aka huwa al-abtar. Hawa wanaeneza kwamba wewe hautatajwa, hawa wanaenezwa kwamba wewe hautapandishwa juu, hawa wanaeneza kwamba wewe hautafatwa. Nisikilize mtume wangu, inna shani'aka huwa al-abtar, hakika yule ambaye anayehusika na kukukwaza wewe, anayehusika na kueneza maneno haya na juhudi hii, huwa al-abtar, huyo ndiyo hana kheri yoyote. Kama kuna kitu anakimiliki na anajipa ujasiri Kwamba na watoto watamtaja, ana watu watamtaja, basi aamini kwamba hakuna atakayemtaja isipokuwa atakayetajwa ni wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna shani'aka huwa al-abtar. Lugha aliyotumia Mungu hapa ni lugha ngumu sana. Huwa al-abtar. Inna shani'aka huwa al-abtar. Angetumia Allah kusema inna shani'aka al-abtar, lugha ingekuwa imekaa sawa sawa. Lakini Allah kwa sababu alikuwa serious kuonyesha kwamba mtume lazima afatwe, lazima atangazwe, na mkimfuata mtume ndiyo kuna mafanikio, akasema inna shani'aka huwa al-abtar. Huwa ya hapa liifadati nafi wal ithbati. Huwa ya hapa liifadati nafi wal ithbati. Allah anakanusha kwamba yoyote ambaye atahusika na kumkera Bwana Mtume Muhammad na kuwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad kuhuzunika, Allah anakanusha, msiamini kwamba huyo atakuwa na faida, lazima atakuwa na hasara tu. Na mashehe zetu wametusomesha Qur'ani yafasiriwa kwa njia tatu. Qur'an, tafsiru al-Qur'ani yanqasimu ala thalathati aqsam. Kuna at-tafsiru birriwaya, na kuna at-tafsiru bidiraya, na kuna at-tafsiru bil-ishara. Kuna at-tafsiru birriwaya, hii wanachuoni wanasema ni at-tafsiru bin-naqli au at-tafsiri al-mathuri. Alafu kuna at-tafsiru bidiraya, alafu kuna at-tafsiru bil-ishara, ambapo baadhi ya wanachuoni wanasema ni at-tafsiru al-ishari. Unayatazama maneno ya Allah kisha unaondoka na kitu. Allah anasema inna shani'aka huwa al-abtar, hakika yule ambaye ni sababu ya mtume kuhuzunika, ya mtume kunungunika, huyo ndiye aliyepata hasara. Nini mafuhumu yake? Mafuhumu yake ni kwamba mtu yoyote atakayekuwa ni sababu ya mtume kufurahi, aidha kwa kutajwa, aidha kwa kufuatwa, mtume akaona mimi nimetajwa sababu wewe, mimi nimefuatwa sababu ni wewe, huyo sasa huwa khair, ama huwa khairul abtar, huyo ndiye kapata faida katika dunia hii, huyo ndiye aliyetoboa katika dunia hii. Yule ambaye atakuwa ni sababu ya mtume kufuatwa, aidha mtu akamsomesha mtoto wake, ama watu wakamtaja Bwana Mtume Muhammad sababu akawa ni yeye, basi huyo amefanikiwa katika dunia hii. Na ndio maana ukitazama katika sura nyingine, Suratul Bayyina, Allah anasema kuwaeleza Mayahudi na Manaswara pamoja na washirikina kuhusiana na sera yao ya kumshusha chini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Kule mwisho akamaliziaje? Akasema ulaika hum sharrul bariya. Innal ladhina kafaru, hakika wale wote ambao wamekufuru, wamekuwa makafiri. Lilbayani, Allah akaja kuwaeleza watu gani hapa? Min ahli alkitab, ambayo ni Mayahudi na Manaswara, wal mushrikina, na ambayo ni washirikina, hawa fi nari jahannam. Jambo la kwanza, hawa ni watu wa motoni. Lakini pia la pili, khalidina fiha, motoni watakaa milele. La tatu, ulaika hum sharrul bariya. Mkitaka kuwatafuta watu wabaya, msimwangalie nguruwe. Mkitaka kuwatafuta watu wabaya, msimwangalie mbuzi. Mkitaka kuwatafuta watu wabaya na kuwajua watu wabaya, waangalieni hao Mayahudi, waangalieni hao Manaswara, waangalieni na washirikina. Hao ndiyo watu wabaya, hao ndiyo viumbe wabaya. Kama unaamini mbwa ni mbaya, basi ubaya wa mbwa ni mdogo kuliko ubaya wa hawa watu. Lakini angalia kosa lao kubwa ni nini, mpaka Allah anautangazia ulimwengu kwamba hakuna watu wabaya zaidi ya hawa ahlul kitab, Mayahudi na Manaswara. Moja katika sera yao kubwa ilikuwa ni kuhakikisha Bwana Mtume Muhammad hafatwi, Bwana Mtume Muhammad hatajwi, Bwana Mtume Muhammad hakuna ambaye atakuwa tayari kumsikiliza. Ndio ilikuwa sera yao, na walikuwa wanamjua Mtume kisawasawa, na wakajua faida ya watu kumsikiliza Mtume Muhammad, wakatoa juhudi. Nyewe mnajua habari za Rahibu Bahira, wakati Mtume yuko na babu yake wanasafiri, Kipi kilichotokea njiani? Watu walikuwa wamekaa kwa ajili ya kusubiri kumuua Bwana Mtume Muhammad. Kama mtu alikuwa tayari kumuua Mtume Muhammad, niambie, huyu alikuwa tayari mtume atajwe? Huyu alikuwa tayari mtume afatwe? Huyu alikuwa tayari mtume asikilizwe? Sasa sera yao kubwa ilikuwa ni hiyo, kuhakikisha mtume hatajwi, mtume hafatwi, mtume hakuna mtu anayetega sikio lake kumsikiliza huyu Mtume Muhammad. Hao Mayahudi na Manaswara. Lakini washirikina wao sera yao kubwa ilikuwa ni kuhakikisha huyo mtume, huyo Mungu wa Muhammad hakuna anayemwabudu. Lakini angalia, kati ya wale wanaompiga vita Allah na wale wanaompiga vita Bwana Mtume Muhammad, wapi waliokuwa wa kwanza kutajwa? Waliokuwa wa kwanza ni Ahlul Kitab, muharibuna lirrasuli, waliokuwa wanampiga vita Bwana Mtume Muhammad. Innal ladhina kafaru min ahli alkitab, hawa waliojitahidi kuhakikisha mtume hasemwi, mtume hatajwi, mtume hakuna anayemfuata, hawa ndio Allah anasema fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Katika tafsiru ishara, ukiyasoma kisawasawa maneno haya utagundua ya kwamba hawa wamekuwa ni viumbe wabaya kwa sababu walikuwa tayari kuzuia juhudi za mtume kutangazwa. Maana yake ni kwamba mtu ambaye atakayetoa juhudi yake mtume akatangazwa, mtume akafatwa, mtume akasemwa, huyu atakuwa ni katika viumbe bora sana duniani. Kwa nini usiingie katika viumbe bora sana duniani? Kwa nini usiingie katika kusifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hasa katika dunia hii tulionayo leo, maisha ya leo, watu wanatoa gharama kubwa kuwatangaza wachezaji wao. Kwa nini wewe usiumize kichwa namna gani Mtume Muhammad atasemwa katika nyumba yako? Watu wanatoa gharama kubwa kutangaza timu zao, watu wanatoa gharama kubwa kutangaza marais wao, watu wanatoa vya kutoa vya kutoa ili mradi wao wafahamike. Kwa nini wewe usifanye juhudi ya kuhakikisha mtume anafatwa, ya kuhakikisha mtume anasikilizwa, kuhakikisha Mtume Muhammad anatajwa? Ukichukua juhudi hiyo, mtume akatajwa kwa ajili yako, jua kabisa wewe ni katika viumbe bora ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja. Na wewe ukiwa katika viumbe bora hauwezi kuhangaika katika maisha ya dunia haya. Muingize Bwana Mtume Muhammad katika maisha yako, muingize Bwana Mtume Muhammad nyumbani kwako. Hakikisha anayetajwa nyumbani kwako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayetawala maisha yako na familia yako awe ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndugu yangu Muislamu, utatoboa katika dunia hii, kaburini na siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki na tuweze kuifuata. Allah Subhanahu wa Ta'ala aingize katika nafsi zetu mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haramu na tuweze kuiepuka. Aqulu qawli hadha ma tasma'un fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim.